Karibu, na hii ni kwa wanaume kwamba nataka mjue utundu aina tano ambao utaweza kuutumia umwambie mwanamke unampenda, alafu sasa avutiwe na wewe kirahisi sana. Usitumie nguvu sana kumpata yule mwanamke alafu ajae, na hii itakufanya sasa uweze kufanikisha kile unachokitaji kwa njia rahisi. Na maana kama ni mchumba aweza akubalie na asikatae kabisa, na iwe ni rahisi kwako. Kwa sababu kumbuka, huwa ipo kasumba hivi, wanaume huwa asilimia kubwa wanapojitoa kwa ajili ya mwanamke fulani, wakipambania kumpata, alafu itokee iende muda na wasipate majibu au matokeo kwa wakati fulani, huwa wanakata tamaa. Na hii huwa inachangia sasa wanaume wengi kutongoza sana wanawake mbalimbali, na at the end of the day unashangaa hujampata mpaka sasa hivi mchumba, kwa sababu umetongoza mwanamke siku mbili tatu, umeona kama hakujibu, kama haoneshi reaction yoyote, haoneshi ule mwitikio wa kile kitu unachomwambia, basi unaamua ujiengue. Kumbuka, ukiwa ni mtu wa vile wa kuchoka mapema, kukata tamaa mapema, utawakosa wale watu sahihi, yaani utamkosa yule mchumba ambaye ni sahihi. Kwa hiyo lazima ujue utundu aina tano ambao sasa huu utakupa ile confidence na ujasiri wa kumshawishi mwanamke kwa njia rahisi na akuelewe na avutiwe kuja kwako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho mwanaume ambao tunawaita alpha men, wanaume wa nguvu, kwanza lazima uwe na ujasiri. Yaani uongeze ujasiri. Kama ujasiri ulikuwa mdogo, huna uwezo wa kustand up before woman, huna uwezo wa kusimama mbele ya mwanamke, unaanza kujikunyata, mara unaanza kuokota okota, mara unaanza kupiga piga stori ambazo hazieleweki. Bora ongeza ujasiri wako, ndo utapata tiketi ya kuweza kumpata yule mwanamke, kwa sababu siku zote huwa iko hivi, unapokuwa unaongea na mwanamke alafu ukaonesha wewe sio jasiri, yeye pale ndo huwa anaongeza ujasiri na anakudominate na anakuona we haufai. Iko hivi, unashangaa upo unaongea na mwanamke lakini yeye amekuangalia sana usoni. Yeye huwa wako hivyo, huwa ni jasiri sana kwenye hicho kitu, huwa wanajitahidi sana. Unashangaa unaongea naye alafu anakutolea macho na anakuangalia usoni. Sasa yeye pale sio kusema anakuangalia tu, bali anakuwa anapima wewe ni jasiri kiasi gani. Anakuwa anataka kudetermine kwamba je, wewe una uwezo wa kusimama kama mwanaume? Kwa sababu usipoweza kusimama ukawa jasiri, ukamwangalia usoni na ukaongea point bila kuteteleka, bila kuwa na kiwewe kiwewe, hii inaonyesha kwamba ni jasiri na yuko tayari kuchukua, kwa sababu wanawake huwa wanataka sehemu ambako watakuwa salama, ila sio sehemu ambako wataenda kupepesuka huko, mambo hayaendi. Lakini kitu cha pili ambacho nakushauri kizingatie ili uweze kumvutia mwanamke na unapomwambia unampenda aweze kukubali kwa njia rahisi, ni lazima umkaribie msichana huyo kutoka mbele yake, sio pembeni. Kwa mfano, unataka kwenda kwa mwanamke fulani, umemuona somewhere. Sasa kwa sababu wewe ni mwoga, utapita njia ya nyuma yake ili umtokeze kwa nyuma. Sasa hiyo inaonyesha kwamba wewe sio jasiri hata kidogo, kwa sababu ulikuwa unaogopa kwamba wenda ukiwa unamuelekea au unamkaribia, akikuangalia unaweza ujikwae au uoneshe kwamba sio jasiri, basi aje aoneshe kwamba wewe sio kitu. Sasa cha kufanya, ongeza ujasiri. Hata kama roho inadunda dunda, jikaze kiume, nenda straight mbele yake, tena na macho straight. Kama mwanaume unatembea unaangalia mbele, tena kwa confidence kubwa. Unapomwelekea vile, ataona kwamba sasa hichi ndo kitu sahihi ambacho nilikuwa nakitamani kwenye maisha yangu. Ila usije ukamtokeza nyuma, unaweza either utoke pembeni au utokeze mbele yake. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri ukifanye kama unataka kumshawishi mwanamke ambaye umemwambia umempenda na akakubali asikusumbue, lazima anzisha mazungumzo. Usikae kimya. Unapomwelekea mwanamke, kuwa umeshapanga vitu ambavyo unaenda kuvizungumza, lakini pia usikariri mistari. Wanaume wengi kwa sababu wamesoma tips fulani za kutongoza, basi anakuwa amesha kariri. Nikifika kwa mwanamke fulani, nafika nasema mambo mambo poa, sijui nini, oh unajua mimi nimekuzimia, sijui nimefanyaje. Kwa unapoanza kukariri mistari ya kuzungumza kwa mwanamke, inawezekana ufike alafu abadilishe topic.
Abadilishe mada. Sasa utafanyaje? Utakuta unaanza kujikanyaga, una sweti, unaanza kurukaruka, roho inaanza kudundadunda, unakosa ujasiri, unapata kiwewe, mwishowe unapoteza ile first chance. Kumbuka ile first impression, ile first impression unayoionyesha kwa mwanamke unapoenda kumtongoza, unapoenda kuzungumza naye kwa mara ya kwanza, ndo impression ambayo itakupa uhakika aidha wa kumpata au kumkosa. Sasa inapotokea usiweze kufanya ile first impression ikawa nzuri, basi jua hapo umejitengenezea mazingira magumu. Lakini kitu cha nne ambacho nakushauri kifanye, hichi ni kitu cha nne ambacho nakushauri ukifanye na kizingatie. Lazima mazungumzo yawe ni ya kawaida. Usiwe ni mtu wa kusifia sana, au usiwe ni mtu wa kuchafua hali ya hewa kwa kuleta maneno ambayo sio. Muda mwingine maneno ya ajabu, maneno ya matusi, unaanza kumtania sana, kuingia ndipo, kutumia vitu vya ajabu, na wakati ndo mnaanzisha mahusiano. Sasa unapofanya hivyo, ina maana unatengeneza mazingira na kuonesha tabia yako fulani, wewe ni mtu wa aina fulani. Inawezekana umeona naye mwanamke kwa mara ya kwanza, alafu unaanza kumwambia wewe umevutia, sijui na kuona ulivyokaa, umbile lako, sijui nini, mara wewe unapenda, wanafaidi watu. Sasa unapokuwa unamwambia hivyo, ina maana wewe umeshajitengenezea picha kwamba wewe ni mwanaume ambaye ni playboy, yani wewe ni wa kuchezea wanawake na kuondoka. Kwa hiyo unakuwa umeshajiondolea ile ticket kama huyo mwanamke yuko straight na yuko confident na yeye anataka mchumba wa kumua, ila sio wa kuchezeana. Kwa hiyo angalia mazungumzo yako na yawe ya kawaida sana. Inawezekana unaweza useme hi hi, mambo poa, vipi? Naona sasa hivi mambo labda sio mabaya, na kuona at least naona sasa hivi unazidi kumove on, labda kama unamfahamu vizuri anafanya kitu fulani, nasikia taarifa zako sasa hivi uko vizuri, unajitahidi sana kwenye hiyo kazi yako au kwenye masomo yako au kwenye nini. Zungumza yale mazungumzo ambayo sio ya kawaida, hasa usionyeshe hata interest ya kusema oh, labda nazungumzia mapenzi au nazungumzia, mzungumzie yale mazingira ambayo yanazidi kumfanya awe ni mwanamke wa thamani, na hii itaongeza thamani yako na utampata kwa njia rahisi. Lakini jambo la tano na la mwisho ambalo nakushauri lifanye, na hili litakupa matokeo kwa njia rahisi sana. Lazima uwe ni mtu asilia au be natural. Wanawake wengine au wanaume wengine wanapoenda kukaribia mwanaume au mwanamke fulani, unashangaa wanavaa ile maski, wanavaa zile tabia fulani ambazo either kwa sababu walishawahi kuona kwenye movie fulani, labda jinsi wanavyokaa, wanavyovaa, wanavyofanyaje, basi unajitengenezea mazingira. Kumbuka yale itafikia kipindi yale yataisha. Sasa yakishaisha, utaanza kuonesha ule uhalisia ambao ni feki. Na siku zote watu huwa wanavutiwa na wale watu ambao ni natural na wanafanya vitu asilia, tofauti na vile vya kuiga na kutaka ujitengeneze kuwa ni mtu tofauti na wewe jinsi ulivyo. Na pia unapojitengeneza ukiwa ni mtu wa tofauti kabisa na wewe uhalisia wako, basi utawavuta watu ambao sio halisia. Mfano, let's say wewe mwanzoni ulikuwa na tabia njema, mstaarabu na umevaa nguo nzuri, unapendeza, lakini kwa sababu umemwona kaka fulani handsome na unataka sasa utengeneze mazingira ya kumvutia, unaanza kuvaa vimini, unaanza kuvaa ovyo ili mradi tu umvute. Sasa utajikuta kumbe yule uliomvuta sio sahihi, na atakuja kumbe inawezekana yeye ni playboy, anakuja kuchezea na kuondoka. Au utawavuta tena watu wengine ambao sio sahihi. Au wewe ni mwanaume, kwa sababu tu umempata, umemwona msichana fulani, umempenda, umemzimia, unasema oh my God, oh I cannot miss that woman. Basi unajikuta unatengeneza ile mazingira ambayo unakuta kama ni mavazi unabadilisha, spending unabadilisha, labda hata unaanza kutengeneza mazingira au mpeleke beach, mara mnunue vitu vya gharama. Kumbe yale mazingira ni maisha feki. Hela yenyewe unakuta unakopa, hela yenyewe unakuta yani kwenye biashara yako unaitoa, au ni hela yenyewe unakuta hata ni boom tu, labda upo chuo ni boom tu unapewa, au unaomba kwa wazazi. Sasa hii itatengeneza mazingira kwamba ukishaishiwa kila kitu kimeisha, kwa sababu huenda umemvutia mtu ambaye alivutiwa na wewe na fedha au muonekano wako ambao ni feki. Sasa ukishaondoka naye anapotea. Napenda muwe natural, mzingatie mbinu sahihi za kumvutia mwanamke au mwanaume ambaye hatakusumbua, atakupenda wewe jinsi ulivyo, na unakuwa na amani kwamba yes, I'm confident because I'm whom I am. I'm not faking life.
Na hii itasaidia sana. Asante sana. Napenda muwe na mahusiano mazuri ambayo yatawapata watu sahihi kwenye maisha yenu. Msianze kuhangaika, kusumbuliwa na kuja kupeana talaka ambazo sio za lazima. Na hapo maisha yenu yatakuwa ya thamani sana kwa itokea, na nyota yenu haitosahau kung'aa kila mahali. Asante sana.